Nyingi watu nawaonaga, kwa mfano kama huu mwezi mtu ametoka kufunga, ameweka lundo ya matunda mbalimbali, lakini wachia mbali na mwezi huu, mwezi mwingine naweza tukaona kwamba watu wanafanya biashara wamekusanya matunda ya aina mbalimbali, wameweka kwenye poshi moja, alafu wanayauza. Lakini wachia mbali watu wanaouza, mtu anaweza akawa ameandaa matunda mbalimbali, lakini anakula kwa wakati mmoja. Si sahihi kiukweli, kwa sababu kwenye upande wa kitiba tunashauriana sana watu watumie vyakula, watumie matunda, watumie mboga mboga kama sehemu ya tiba. Sasa ukihitaji tiba, maana yake matunda yana mfumo wake namna ya kuweza kula, ili mradi iwe ni sehemu ya tiba. Sasa watu wanapoteza hiyo tiba kutokana na ulaji mbaya wa hayo matunda. Kwa hiyo kutokana na maswali yako ulioniuliza ama swali ulioniuliza, ufupi kwamba ulaji wa matunda ukiyachanganya yote kwa pamoja, matunda mchanganyiko, yani matunda baridi na matunda makali, ukiyachanganya kwa pamoja haupati kile ambacho unachokihitaji. Utakula tu kama kuweza kupata ladha na kushiba, lakini haupati nutrition inayohitajika. Kwa mfano tukichukua parachichi, parachichi ni tunda baridi, tunda ambalo lililopoa. Tukija kwenye tikiti maji, tikiti maji ni tunda baridi ambalo lililopoa. Matunda makali kama vile embe, nanasi, haya ni matunda makali. Lakini vile vile passion ni matunda makali, chungwa ni matunda makali, tango ni matunda baridi, tunda baridi. Kwa hiyo haya hayapaswi. Kwa mfano papai huwezi ukachanganya na ukaweka pamoja na nini na nanasi. Yaani papai kuweka na nanasi umechanganya tunda kali na tunda baridi. Au ukichukua tikiti maji ukichanganya na nanasi umechanganya tunda kali na tunda baridi. Kwa hiyo kiushauri, tunashauri sana watu watumie matunda ya aina moja pale unapoona wanahitaji kupata matunda. Kwa mfano kama unatamani matunda, basi chukua yale ambayo yenye uwiano sawa. Kama unaweza ukachukua tikiti maji, unaweza ukachukua parachichi, unaweza ukachukua matango, unaweza ukachukua papai ukachanganya pamoja, haina shida. Kwa upande mwingine matunda makali unaweza ukachukua hiyo nanasi, unaweza ukachukua chungwa, unaweza ukachukua passion, unaweza ukachukua haya ni aina matunda makali, ikawa ni sehemu moja. Kwa hiyo hata kwenye utengenezaji wa juisi yaweke sehemu moja hivyo. Sasa ukiyachanganya unatengeneza kitu ambacho hakiko sawa, hivyo iko hivyo. Kwa sababu kwa mfano utachukua tikiti maji. Tikiti maji lina kiwango kikubwa nyuzi nyuzi, kina kiwango kikubwa cha sukari, ina kiwango kikubwa cha glucose kwa kiwango kikubwa. Ukichukua parachichi ina kiwango kikubwa cha antioxidant. Sasa ukichukua antioxidant ukichanganya na nanasi unaharibu. Mwisho wa siku kama unakula unazalisha kiwango kikubwa cha gastric acid, kiwango cha juu. Yaani ile peptic acid inapanda kuwa juu, pH yake inakuwa iko juu. Mwisho wa siku mlaji anapata kiungulia au anapata tumbo linajaa gesi. Na kwa nini? Kwa sababu unapandisha kiwango cha pH cha kwenye maji yaliyoko kwenye tumbo. Mwisho wa siku unaondoa ile mucus iko kwenye kuta ya tumbo, unaanza kusikia tumbo linawaka moto na tumbo linajaa gesi, na mwisho wa siku unazuia mmeng'enyo wa chakula kutokwenda sawa. Na ukizuia mmeng'enyo wa chakula kutokuwa sawa, unazuia upatikanaji wa choo. Mwisho wa siku unaanza kupata vichomi. Na nyingi watu nawaonaga, kwa mfano kama huu mwezi mtu ametoka kufunga, ameweka lundo ya matunda mbalimbali, lakini wachia mbali na mwezi huu, mwezi mwingine naweza tukaona kwamba watu wanafanya biashara wamekusanya matunda ya aina mbalimbali, wameweka kwenye poshi moja, alafu wanayauza. Lakini wachia mbali watu wanaouza, mtu anaweza akawa ameandaa matunda mbalimbali, lakini anakula kwa wakati mmoja. Si sahihi kiukweli, kwa sababu kwenye upande wa kitiba tunashauriana sana watu watumie vyakula, watumie matunda, watumie mboga mboga kama sehemu ya tiba. Sasa ukihitaji tiba, maana yake matunda yana mfumo wake namna ya kuweza kula, ili mradi iwe ni sehemu ya tiba. Sasa watu wanapoteza hiyo tiba kutokana na ulaji mbaya wa hayo matunda. Kwa hiyo kutokana na maswali yako ulioniuliza ama swali ulioniuliza, ufupi kwamba ulaji wa matunda ukiyachanganya yote kwa pamoja, matunda mchanganyiko, yani matunda baridi na matunda makali, ukiyachanganya kwa pamoja haupati kile ambacho unachokihitaji. Utakula tu kama kuweza kupata ladha na kushiba, lakini haupati nutrition inayohitajika.